Ni Amani, si tutashinda, si kimdomo, tutashinda kwa vitendo.
Nasoro ya Yanga wanazungumza.
Siku imeneno, tutashinda kwa vitendo.
Ndio.
Inahitajika tuvuje jasho na damu. Mashabiki tutoenda uwanjani wa Amani, nategemea mimi matajiri zangu. Nadhani wanaona hii matajiri zangu akiwa na Keni mmoja hapo. Matajiri zangu akiwa na Keni mmoja hapo. Keni. Sawa. Bidadi Mbeya Chunya. Kaka Kibwana. Lenadi Marekani. Sawa. Bazateni. Mfanye chini juu. Lazima niwahi kwenda Zanzibar.
Lazima wahi.
Wafanye chini juu na wengine wanaonisikia, kama una uwezo ukasema mimi hiki nitatoa kumpa Nasoro hawahi kwenda Zanzibar. Hata mimi najua na mambo yangu na wafanyaga Yanga inashinda.
Au sio?
Lazima tuambiane.
Kwa lazima uwahi. Ukimaliza tu mechi ya Dodoma umepaa.
She wangu sijawahi mimi hapa nikwambie kwenye historia yangu. Na kaifuate historia yangu. Sijawahi kusafiri na Yanga ikaenda ikafungwa. Sijawahi.
Unasema?
Mimi historia yangu. Nafuatilia historia zangu zote uliona Nasoro kasafiri. Sijawahi kusafiri mechi ya Yanga Yanga akafungwa.
Wewe unatuhakikishia kwamba ukienda mambo kila kitu kitakuwa fresh.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Hii inakwenda.
Hii inaenda.
Hii inaenda.
Hii inaenda.
Ya. She wangu sisi tunachokihitaji Yanga Afrika. Kwanza namba ya simu labda kuna mtu anaweza akafariki Nasoro aende. 0657919857.
Kama mtu anaweza akabariki.
Kama mtu anaweza akabariki kwenda au 0765 54 51 15. Kama wewe unaona Nasoro anaongea vizuri, ananifurahisha, fanya mpango Nasoro aende Zanzibar. La pili nataka nikuambie, sisi wana Yanga, na nawaambia wenzetu watu wa Yanga, mwana Yanga yoyote, sisi tunahitaji kwenda kuweka historia yetu Afrika. Sisi tunahitaji kwenda kuweka historia yetu Afrika. Tanzania hakuna kitu tunachokifanya sisi watu wa Yanga kikawa kipya. Vyote tushamaliza. Tutafanya marejeo. Mimi nawaambia wana Yanga, tukupambana sisi mechi ya National Al Ahly anakufa, tunakwenda kwa Farabati. Kama tunaenda kupiga mpwimbu wetu kama wana National, pointi moja tunachukua. Na yule anaobaki akifa sisi tunakwenda robo finali. Na kama tukienda robo finali nitaswali swala na sala usiku na mchana, Mwenyezi Mungu atupangie Esperance za Tunis kama atapita.
Au sio?
Kwa nini alienda kumfunga mshangazi wetu?
Kwa nini?
Kwa nini?
Kwa mnawataka Esperance mapema?
Yoyote atumfunga mshangazi wetu, sisi kwetu adui yetu.
Kwa hata Petro pia mnamtaka.
Tunawataka. Kundi lile wote tunawataka sisi. Kwa sababu kundi lile wote wamepita na shangazi yetu. Kundi lile. Maana bwana kuna maneno aliongea msemaji wa Simba.
Ndio.
Alisema ukifungwa mechi mbili wewe sio mgawa utamu rasmi.
Kabisa.
Ukitaka kuwa mgawa utamu rasmi ufungwe mechi tatu. Tumeona Simba kafungwa mechi tatu. Sasa kwa msemo wa Mediali, sasa hivi Simba ni rasmi wagawa utamu.
Simba wanagawa utamu.
Sio mimi, kwa maneno ya Mediali. Alizungumza ukifungwa mechi mbili bado hujawa rasmi mgawa utamu. Utaitwa mgawa utamu rasmi kuanzia mechi tatu.
Ukipigika mechi tatu.
Ukishapigwa mechi tatu wewe mgawa utamu rasmi. Sasa tumeenda kuona Simba ndo wagawa utamu rasmi. Na pili wametuletea vituko mwaka huu.
Unasema?
Mwaka huu kwa viongozi wa Simba na wachezaji wanatuletea, tutayaona mengi.
Tutayaona mengi.
Tutayaona mengi ya dunia.
Sasa kipi ambacho kimekitajabiza?
She wangu kuna mambo mengine yamekuja, utamaduni wetu sisi wa Tanzania hakuna, lakini tumeenda kuyaona.
Utamaduni wao wengine nasikia kwenye nchi.
Hakuna utamaduni. Hakuna utamaduni nchi za Afrika zote. Mwanamume lijali ukaenda kuvaa cheni kiunoni. Hakuna utamaduni nchi za Afrika zozote mwanamume lijali ukaenda kuvaa cheni kiunoni. Sisi wa Tanzania, sisi wa Tanzania tusifichane, tuambiane ukweli. Ukivaa cheni kiunoni tunajua mtoto wa watu.
Tunajua
mtoto wa watu. Watu wanakulea.
Wewe unataka kusemaje hapo?
Nahisi tumefanya haraka kuongelea hili. Nahisi tumefanya haraka kuliongelea hili. Kama tungetulia, tungemuona pengine tungevua soksi, tungeona na vikuku kadhaa.
Nahisi tumefanya haraka kuliongelea kwa soksi, labda mguuni angevaa na vikuku, labda mguuni vikuku anavyo, ila tulikuwa na haraka kuliongelea hili.
Tulibidi muwe na subira kidogo.
Tulibidi tuwe na subira, ila shida yake subira hatuna, na ndio maana tumeshindwa kuyaona mengi.
Uvumilivu
Yule mechi inayofuata ataambiwa asivae. She wangu
Watoto mbaonyo ashakushtukia.
kwenye mengi kuna mengi. Unaambiwa wakubwa walisema kuwa uyaone, sio kuwa uyaone magorofa.
Ndio.
Mambo kama haya. Hii inakugea za ndani. Ujue sisi jasusi wetu bado anaendelea kufanya kazi.
Jasusi lipo.
Leo wana kikao cha sirisiri.
Leo.
Leo wana kikao cha sirisiri. Agenda ya kikao, namwambia ndugu yangu yupo kwenye kikaango. Ndugu yangu Ahmed yupo kwenye kikaango. Agenda ya leo.
Je, tetesi zinazotembea mtandaoni inawezekana ikawa no.
Leo ndio zinaenda kuongelewa kwa sababu kila maneno akiongea yeye mjini ndio anatendi na mjini ndio anatembea. Sasa wenzetu subira. Mwenyezi Mungu akasema subira hawana. Na pili mafriji yao hayagandishi. Sisi tushajua kama kuna kikao cha sirisiri leo.
Kwa Yanga mmemfukuzisha kazi, mnataka kumfukuzisha.
Sisi hatujamfukuzisha kazi.
Nataka kumfukuzisha.
Sisi tunazungumza kweli maneno aliongea, kwa sababu Ahmed Ally kaongea ukifungwa mara mbili haujawa mgawa utamu rasmi. Ila ukifungwa mara tatu wewe ndio rasmi mgawa utamu. Kwa hiyo sasa hivi Simba ndio wagawa utamu rasmi. Cheo wamekipata juzi cha kugawa utamu rasmi. Kwa hiyo ukitaka utamu mtafute Simba utapata utamu.
Hata Mtibwa ilikuwa chupu chupu pia.
Rafiki yangu wewe, Mungu anajua mwenyewe. Ila ndio inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Rafiki yangu, hatua za makundi zimeingia timu 16. Katika hatua ya makundi timu 16 zilizoingia, timu ambayo haina pointi ni Simba peke yake.
Makundi yote.
Makundi yote kujumlisha kuna timu 16. Timu ambayo isiyokuwa na pointi ni Simba peke yake. Maanake Simba ni mgawa utamu rasmi. Katika kundi lile hakuna timu isiyomfunga Simba. Hakuna timu isiyomfunga Simba. Ila mimi kila nikiangalia shida unaona ipo kwenye uongozi wa Simba. Kwa sababu walimu washabadilisha. Washafika walimu watatu au wanne. Wachezaji kila kukicha wanabadilisha. Bado timu inafanya vibaya. Sasa anabadilishwa nani? Hapo sasa kazi wanayo wenyewe wana Simba.
Unaonaje sasa watakuja kupata ushindi? Maana matumaini yapo hapa.
Ya hapa Benjamin.
Ndio matokeo yanaanzia hapa anakuambia.
Kwa hiyo hali pointi 9 Zinaanza kutafutiwa hapa.
zote zinabaki.
Sioni Simba kwenda kumfunga tena Esperance za Tunis.
Anasema?
Sioni Simba kwenda kumfunga tena Esperance za Tunis.
Hii Esperance de Tunis.
Anakuja kuchukua pointi moja hapa.
Anakuja kukaza.
Siku ile mnanioji nilikuambieni watajifunga au watatoa boko. Umeona boko limefanya? Mechi hiyo mmoja mchezaji wa Simba anaenda kuweka kambani mwenyewe.
Shatabiri cha.
She wangu, kuna wengine wanacheza Simba. Akili zao hazipo Simba, mwili upo Simba. Hauwezi timu ukapata matokeo. Simba sasa hivi ndio watoto wa mjini wanakuambia tia mchuzi pangu pakavu, watu waondoke.
Bwana Nasoro, unamaliza vipi?
Mimi nachowamaliza nawaambia mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga tukutane kesho uwanja wa KMC. Mechi saa 1 jioni. Ila sisi wana Yanga tunatakiwa ikifika saa 11 uwanja wa KMC uwe tayari ushafungwa.
Shukrani sana.
Asante.